Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Bwana Yesu, libariki neno hili. Mimi ni mtumishi tu kwenye madhabahu hii. Roho Mtakatifu, karibu useme na watoto wako. Asante kwa sababu imani huja kwa kusikia neno, na kwa neno hili Mfalme, imani za watoto wako zinaenda kuongezeka. Kwa neno hili Mungu, watoto wako wanafanyika majasiri. Kwa neno hili Mungu, wanakurudia wewe kwa uaminifu wote. Na kwa neno hili Mungu, mambo makubwa yanaenda kutokea kwenye maisha yao. Ninaomba kwa uaminifu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa zima, inua sauti yako juu useme amen. Haleluya. Nazungumza juu ya habari, je, wewe ni mtoto wa nyoka au ni mtoto wa Mungu?